Naam, karibu msikilizaji wa tanganyikafm kupitia Tanganyika TV. Bila shaka nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie kule katika tarafa la Fizi, mahali ambako mzozo wa wazalendo na wami unaendelea kushamiri. Ni kwamba kimetamatika siku ya pili ya tariki 28 Oktoba 2025 kikao kikubwa cha usalama kilichojumuisha wami wa asili, makundi yenye silaha, jeshi la taifa FARDC na mashirika ya kiraia chini ya uongozi wa mkuu wa sekta ya Lulenge, kikao kilicholenga kupata ufumbuzi juu ya mzozo unaoendelea kati ya makundi ya wazalendo. Izake Mlucha Ashibe aliweza kufuatilia kwa undani habari hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ndiyo, Bwana Kilenga Mutabili watatu ni mwami wa Bashimimbi akiwa miongoni mwa waliojumuika kwenye kikao hicho. Akitoa ripoti ya yale yaliyosemekana, ameanza kwanza kuomba kwa wazalendo kuwaheshimu wami wa asili kama inavyohitajika.
Mama ese ebalo kwa sai hapa nasema kwa niaba ya bashefu kutimie bote Balulenge, yani kuanzia ba chef de groupement, ba notable na ba sultani betu. Kwa ngambo yetu kuneno ambao tuliongea, njo nashimamia hapa kusema yale ambao tulioona kati ya komanda Mbeele, komanda Landri na kwa mambo ingine kidogo kidogo ambayo iko napita hapa kwa niaba ya wazalendo. Neno ya kwanza ambayo bami balienda kuona ni heshima, heshima ya Shebami Mobutu hata tumbo yote naisha ese ebal nitangele juzi tuko tunasumbuka mbele ya she kusema tutalomba kwanza kwa kila komanda aambie batu yake hii raia yenye kwa hapa inatugarantire securite. Kweli shebami hapa Lulenge atupezewe heshima yetu na nyi batoto yetu sawa gisi inavyohitajika. Tunaonaka kweli wakati ya yenye muko na bezo yetu mnatuitaka kujina zetu, nyie njo bababa, nyie njo kila kitu, nyie njo hiki na kile. Bababa tuko na njala, unaona batoto biko bengi, ile saa tuko na heshima. Bazazi unaona hivi na hivi, tuko na heshima. Lakini info mkishapata kile kenye muko nacho bezo kwetu, mnatukaramukia. Kama nilisema tunasumbuka juu ya jambo juu tangia ile siku ya sita hadi hivi telefoni zetu azilale bikao abiishe, lakini ni gisi munapenda na ndio gisi muko munafanya. Kubakataza hivi tena nyinyi mnarudilia, kubambia hivi tena kile kile mnakataziwa na ndio kile muko munafanya. Kumbe tutahitaji ya kwanza juu bitu bikuwe naongoka, inabidi mtupatie heshima na mkwe mnasikia kile kenye tunasema.
Kwa kuongezea, Kilenga Mutabili amesema kuwa ili kuepuka mizozo kama na hii ni shurti wami wa asili ndio wasimamie masuala ya udongo na kuomba kupunguzwa kwa viongozi wa wazalendo ambao wanaonekana kuchipuka na kuota kama uyoga.
Neno yetu ya pili ni ile ambayo tulisikia munasema hivi, bami byenu bya mabudongo mko munafatana nabyo na byetu bya kiaskari mko munatuachia. Tulipenda kubaonesha hivi hakuna neno ya kiaskari yenye mwisha kwa mwayo yenye tunaweza kubaachia, wala hakuna neno ya budongo yenye nyinyi mnaweza kuwa mwayo yenye tutabaachia. Tunajua meme si mulilomba msamaha, lakini kila kitu kile kinatoka kikao sawa na hii maki ni neno yenye natoka ndani ya roho. Shi tunajua muko batoto yetu. Kwanza ni ya kwanza, muko batoto yetu. Na kama muko batoto yetu ni sababu prise en charge yenu yote ingali mu mikono yetu. Mukubali, mukatale ile munaijua. Hakuna mweko anajilisha sababu nyie bote gisi muko pale. Mungilisema tu aseme kila mtu na ile gundi yake kama mamilango ya mingi ishavunjika. Kwa leo mnakuwa natusema aseme mtuachie bietu. Neno yetu ya tatu ni juu ya makamba. Tunajua sagisi bengine balisha sema leo nakuwa huyu anachomoka anakuwa komanda. Kesho mwingine naye anaenda anakia na komisio yake, komisio d'affectation yake. Hapa cheo ziisha kutupita hadi kinani hadi hesabu. Hapa kwa komanda secteur kama ni batatu. Na ile ile secteur ni ile ile moya tu. Kuanzia wapi mpaka Kobokobo. Kuanzia hapa mpaka Kobokobo. Atujue sasa mareo d'action ya kila moya kama batakuwa na kuwaka kwanza abiko kimoya. Mebote muile ile rayon d'action.
Mwishowe, wazalendo wameombwa kuto kutumia bunduki kama fursa ya kufanya biashara, huku msemaji huyo akitaja kuwa kwenye kikao hicho wote waliojumuika walikubaliana kuto kuongeza vizuizi vingine na kupangilia bei moja kwenye vizuizi vyote vya sekta ya Lulenge.
Kweli tunahakikisha yenyewe ingine magundi ilisema hii ni buchuruzi. Inakuwa ni kutafutia maisha mu kushika silaha mujina ya nini ya uzalendo.
Naoma ese. Yani mukartier vile biko makali, lakini sa hitaji inafanyika ya kutetea inchi abana kule. Kumbe kuhusu makamba hatutaki tena ziongezeke. Labda kesho kunaweza zalika mwingine komanda naye anatuambia na mimi munipatie na mimi yangu kamba. Hatutaki tena ziongezeke. Na kwa hiyo hiyo makamba tunapenda tarification ikuwe uniforme. Tuko tunasikiaka tanto Maindombe kunalipishiwa 10,000, Kumabunga 25,000, Tubangoe 20,000. Kila mtu anakuwa na byake, haina njo misio ile. Misio ni ile msaada mupate ile nusu nusu juu ya chakula kujere bale babiana benye muko nabo. Na bingine byote bale benye biko yulu yenu batangalia gisi shide kifika, batangalia gisi ya kusaidia. Tarification ziwe uniforme. Na kuhusu ile kamba juu ya ba passager na ba minao bale adopter le 1000 francs juu nye mko naonaka tu aseme kamba iko hapa ni ile 1000 francs ndio atatosha. Il fallait voir kwenye kwa anatokea.
Na kule Misisi ni kwamba hali ya usalama yaendelea kuimarika katika kijiji cha Misisi, sekta ya Nganja. Hivyo ni baada ya mgogoro kati ya makundi ya wazalendo. Shirika la raia eneo hilo lataja kuwa jitihada zote zinafanyika kwa ngazi zote juu ya kutafuta amani. Kwake Dunia Floribert Doms, mratibu wa shirika jipya la raia ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi, ameanza kutoa picha juu ya hali ya sasa.
Toka ile siku ya tano wakati watu waliweza kurushiana masasi kwenye kundi mbili ya wale wazalendo wa CNPSC na Bishake Bishambu, vraiment situation sécuritaire ilikuwa iko tendue. Activité zote zilikuwa ziko paralysées depuis ile siku ya tano, siku ya sita, na mwa kufika siku ya dimanche kulianza kuonekana mwangaza, activités zingine kujirétablir polepole baada tu ya wakuu viongozi wa majeshi kundi mbili zote, wale wa upande wa mzee William Yakutumba na upande wa Ngoma Nzito kuingilia kati swala na baadhi ya viongozi wa FARDC. Hakika hali ilirudia katika ukawaida wake, na mpaka sasa hivi activités zote zipo, amani ipo na raia wanafanya kazi zao vizuri. Merci beaucoup. Ni kwamba kuingilia kati kwa wakuu viongozi kuliweza kushuhudiwa na délégation kubwa ambayo iliweza kutoka katika ngazi za juu. Mazungumzo ya kwanza yalifanyika hapo Lulimba jana, na siku ya leo nafikiri ndio ilikuwa imepangiliwa mazungumzo ya mwisho hapa Misisi. Ina maana ni hawa hizo hizo kundi mbili waweze kukaa chini wayamalize na warudie katika hali ya kawaida. Na maana kama ni hiyo meza waweze kuchangia meza moja, na hiyo kabisa, hata nikupatie tu ushawishi kwamba itawezekana, maana hatua zimeshachukuliwa. Kuna mikataba ambayo imechukuliwa na mikakati ambayo itashikiliwa kwa ajili ya hizi kundi zote mbili kwa ajili ya kuweza kuendelea kuishi kwa amani salama na kuchunga raia na mali zake.
Aidha, kuhusu taarifa za kusema kuwa baada ya mzozo uliotokea pa Misisi, baadhi ya malida wa kabila la Kifuliru walianza kuzuiliwa, Dunia Floribert Doms ajibu mara tena.
Bon, ile taarifa bon, ilikuwa ni mamenaces ya maarrestation arbitraire ambayo ilitaka kuonekana miongoni au kwa baadhi ya wandugu zetu wamoja wa Kifuliru, lakini kwa neema ya Mungu tumeingilia kati masuala hayo ya kuonyesha kwamba mzozo haujatokana na habari ya ukabila, na kama ni vita, sio vita vya ukabila. Ina maana kuna wale ambao kikundi fulani cha majeshi ambacho labda kilifanya insoumission ku ordre yenye zilitoka ku mahierarchie yao, na ndio wale ambao walipigwa. Ina maana hapakuwa vita vya Mfuliru na Mubembe. Vile vile hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kufanya pakuwe miongoni mwa Wafuliru ambao watakuwa macibles kunyang'anywa, kufungwa pasina sababu zozote. Tuliingilia kati swala hilo, na kwa neema ya Mungu kabisa kila kitu kimeenda vizuri, na wale ambao walikuwa wameshashikiliwa waliachiliwa, isipokuwa tu kuna malalamiko baadhi ambayo bado yanabakilia. Unajua, wakati ya vurugo kila mtu anapendaka kufanya kile ambacho anafikiria kufanya. Ya ujumbe ambao tunakwenda kutoa kwanza ni kwa raia wote waweze kubaki kwa amani na salama na wafanye activities zao vizuri. Tunatoa tu ujumbe vile vile kuambia raia kwamba hakuna vita kati ya Wabembe na Wafuliru, maana sote ni mtu mmoja. Na kwa upande wa vikundi vinavyoshikilia silaha tunawaambia kwamba wajue mission na objectif ya wao kushika silaha. Objectif ni moja, kuweza kupigania udongo. Kwa hiyo waende kupigana mahali ambako adui anapatikana na waache raia kufanya kazi zao vizuri kwa amani na salama. Huo ndio ujumbe ambao tunautoa kwa pande zote mbili, na huku vile vile tutaenda kuiza watu wabaya ambao wanakuwa na hali za uchochezi waache, maana wasije kuleta shida miongoni mwa watu wanaishi vizuri kama ndugu na marafiki.
Tujielekeze kule Bukavu ni kwamba mtu mmoja kufariki kwa kupigwa risasi, wengine kujeruhiwa vikali kwa mapanga na vitu vya samani kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya vitendo vya uvamizi vilivyoendeshwa na majambazi katika kata Mpanzi mjini Bukavu usiku wa kuamkia tariki 28 Oktoba 2025. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Christophe Itongwa, kiongozi wa kata Mpanzi, ametoa picha ya tukio hilo ilivyokuwa, huku akiomba vitengo husika na usalama kuwajibika.
Usiku ya siku ya kwanza tariki 27 kukuchia siku ya pili tariki 28 mwezi huu na mwaka huu haikukuwa nzuri kwa wakaji wa kata Panzi. Kunakuwa avenue ambazo zilikuwa cible ya warugaruga, ni avenue kama vile Mulume Munene ya pili, Mulungulungu ya ine, Jean Miro ya kwanza na Solidarite ya kwanza. Na warugaruga hao walinyang'anya telefone, walipie mabutiki na walifikiria kulumiza watu kupitia mipanga ndani ya avenue Solidarite, avenue Jean Miro na avenue Mulungulungu. Na waanga wanapatikana ndani ya hopital provincial general de reference de Panzi. Vile vile ndani ya avenue Mulume Munene ya pili warugaruga walipiga masasi mingi sana, na kuna kwa mkaaji ambaye anaitwa kwa jina la Ombeni Katembera, yeye alipatwa na hiyo masasi na alipelekwa kwenye hospital general de reference de Bukavu, na kwa bahati mbaya alifariki ku niveau ya essence Major Vangu, ila mwili wake ulipelekwa kwenye morgue ya hospital. Kwa hiyo tunaomba kwa population yetu kudenoncer toujours wa malfaiteurs, kwani inakuwa watoto ambao wanaikala ndani ya majamaa zetu. Vile vile tunaomba kucollaborer na service za sécurité kama vile bureau ya kata Panzi, la police na armée révolutionnaire congolaise. Kwa hiyo tunaomba kwa autorité wetu waangalie namna gani ya kurenforcer mesures sécuritaires ndani ya kata Panzi kwa jumla, kwani hakupite tena siku moja ama mbili bila kuenregistrer cas za warugaruga ambao wanalumiza watu na kunyang'anya watu mali yao.
Tumalizie taarifa za habari na kule katika mji wa Baraka ni kwamba shirika la uendesha pikipiki na uchukuzi wa watu na mizigo masafa marefu wa Miski limesema kusikitishwa na kukemea vikali kitendo cha baadhi ya waendesha pikipiki kushurutisha pesa 2000 za Kongo kwa wasafiri wanaokwenda Uvira kwa kupitia njia ya Luanga. Mbelekelo wa Malongo Sajo ni coordinator wa muundo huo jimboni Kivu Kusini, amesema sio sheria kwa waendesha pikipiki kuomba pesa ingine za ziada kwa waabiria kwa zile walizoongea kutoka Baraka hadi Uvira. Huyu ameomba kwa wasafiri kufikisha malalamiko yao kwenye ofisi zao ili kukomesha vitendo hivyo kama alivyoeleza.
Ni kupenda kuambia wale wateja kama wanapofika ku parking natakiwa wastaki wale wa motare mbele ya viongozi, maana kwenye parking zetu zote wa viongozi wapo, na ile haturuhusu kabisa, na tunaomba waendesha pikipiki ambao wana tabia hiyo waache na wasirudilie tena. Wakati kuna matatizo ya njia na suluhisho limepatikana, inatakiwa twende na hali gisi ilivyo halisi. Sioni umuhimu wa mtu kuongea bei na kisha tena aombe 2000 kwa sababu watapita njia na watu waenda kwenye mtumbu, hiyo itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tunaomba waache na wasirudilie hicho kitendo.
Ndugu mtangazaji, hiyo ni matatizo ambayo yanatokea mara kwa mara, maana pale kwenye mitumbu mwendesha pikipiki anajilipia mwenyewe na analipia na mtumbu, tena analipa kwa bei nyingi zaidi. Hiyo ni yale ambayo tumeshaipangilia, yani kwenye pesa za usafiri hatuweki ile pesa ya mtumbu, na kama watahitaji tu tunaweka pesa ya mtumbu, haina shida, tutakadiria, lakini mara kwa mara wanalalamika. Lakini tunashukuru kwa sasa, maana ile tatizo ya mitumbu haipo, tunaweza kupita katika njia ya Luanga. Hiyo inasaidia kwanza kwa upande wa hayo matatizo ambayo yanaendelea. Ningependa kuambia wateja kama ofisi zetu na viongozi wetu wako mahala pote kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo nawaomba motari ambaye atakuwa na hiyo tabia waende wamstaki na hiyo pesa atarudishiwa nayo. Kwa hiyo tunawahakikishia, maana hatutaki na hatutaki tena tusikie wa motari wakiwa wanaomba hizo pesa za kusema kama mtu hatapita, kama utapita Mlwanga niongezee ile 2000. Hiyo tunaomba kabisa, tunakemea na wasirudililie tena. Kwa hiyo tunahakikishia kwa wateja kama ile hali haitojirudilia tena.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa za habari za siku ya leo. Msomaji Omari Makilele Ozil.